Majira ya saa 2:35 leo asubuhi tumepokea taarifa ya ajali ya ndege aina ya Precision ikitokea Dar es Salaam kuja Bukoba kurudi Dar es Salaam kupitia Mwanza. Hiyo ndege ikiwa kama mita 100 imepata taharuki kwa sababu ya hali ya hewa ilikuwa mbaya katika eneo letu, mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo ikatumbukia kwenye maji. Sasa hivi kila kitu kiko under control. Mkuu wa jeshi la uokoaji na zimamoto la mkoa wa Kagera yuko kwenye scene pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Tunaendelea na uokozi wa hiyo ndege ili tuweze kuinasua hapo ilipokuwa kwenye maji. Kwa hiyo kwa sasa tunawataka wananchi kote waliko wawe na subira wakati tukiendelea kuokoa hao watu, tukiendelea kuiokoa hiyo ndege katika hilo eneo la tukio. Wawe na subira, na tunawatahadharisha wengi wasije huku uwanja wa ndege kwa sababu kwanza kumejaa. Tunawatahadharisha. Na wengine wamekuwa wakirusha picha kwa watu kila sehemu. Ni kweli kuna ajali imetokea katika mkoa wetu wa Kagera na tukio liko under control, vyombo vya ulinzi na usalama viko under control, vinafanya management ili kuokoa watu. Kuna watu ambao tayari tumeshawaokoa na mwishoni tukishaokoa wote na tukishaitoa ndege hapo tutatoa taarifa kamili. Naomba taarifa hii iende popote kule waliko watu, hasa kwa watu wananchi wa Kagera, waambie watulie. Kamanda niko kwenye tukio, kamanda wa uokoaji yuko kwenye tukio, tutahakikisha tumeokoa mpaka mtu wa mwisho na chombo chenyewe tumekiokoa.
Mpaka muda huu bado kuna mawasiliano ndani ya ndege. Kwa mantiki hiyo ni kwamba marubani bado wanaendelea kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia zetu pia tulizonazo. Tumekwisha wataarifu viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia mashughuli hizi hasa masuala ya maafa yako chini yake. Lakini vile vile tumekwisha pokea taarifa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea kutusihi tuendelee kuwa na subira, lakini zaidi akiendelea kuwasihi wakazi na wananchi wa mkoa wa Kagera kuendelea pia kumuomba Mungu ili basi majanga kama haya yaweze kuwa hayana madhara makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi wote wanaotusikiliza, naomba tuendelee kuwa na umoja huu ambao tumeuonesha, amani, upendo na mshikamano, lakini zaidi pia kusiwe kuna hali yoyote ambayo inaweza pia kusababisha sisi tulio hai tukajikuta tunapata maafa. Kwa hiyo nitoe tu rai ya kwamba hali mpaka sasa inaendelea vizuri. Maana yake ni kwamba ndege hii ingeweza kupata itilafu na kutua kwenye ardhi hii ikiwa na itilafu kwa maana ya kudondoka. Maana yake ni kwamba kitu ambacho tungekiona ni zaidi ya tunachokiona. Maana yake ingeweza kuwaka moto na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo uwepo wa ziwa hili kando kando ya kiwanja hiki, naweza nikasema kwa leo ndio ambayo imesababisha pia hata wenzetu 26 tunawaona kwamba wakiwa wametoka na wamekwenda pia moja kwa moja tumewapeleka katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera ili angalau waweze kupata au kuchunguzwa kuona kama wanaweza kuwa na athari zozote katika afya zao. Kwa hiyo nitaendelea kutoa taarifa hii kila baada ya masaa mawili ili kuweza kuangalia kama kuna jambo jingine jipya ambalo linaweza likawa limejiri. Lakini niendelee kusisitiza tuendelee kuwa pamoja, lakini watu wasipate mshtuko wala taharuki kubwa, kwa sababu majanga kama haya mara nyingi hutokea, lakini si mara kwa mara hutokea. Na inapotokea basi tujue kwamba inawezekana ama ndege ilikuwa na hitilafu na vitu vinginevyo ambayo tutapata taarifa kwa kina baadaye za kitaalamu.